Yanafunguliwa, uponyaji unatokea kabisa kabisa, kwa sababu toba imesimama katikati ya wanandoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mara nyingi sana tumekuwa tunahangaika, hasa wanawake wanahangaika. Sababu kubwa sana ni ndoa, sababu kubwa sana. Ukiangalia huko wanakoenda, sijui kununua mafuta, sijui kufanya nini, sababu kubwa sana ukiwauliza kiundani, kuna vitu vya msingi ni ndoa na uchumi. Hivi vitu vimekula ndoa nyingi sana. Sasa unakuta namna ya kusolve, kumbe angeanzia wapi? Nyumbani. Kuwa na moyo mwanana, kuwa na moyo wa kushuka, kuwa na moyo wa kusema nimekosea. We malaika ukosei? Kama mwanadamu anakosea. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Lakini jambo la pili, jinsi ya ndoa za wacha Mungu zilivyo. Msamaha. Pale tunapoombeana toba, tunapoombana samahani, ni lazima tuwe na moyo wa kuachilia, wa kusamehe. Kila mmoja awe tayari kumsamehe mwenzake, awe tayari kumsamehe mwenzake. Kusamehe na kuachilia kosa lililotokea na kuendelea mbele na maisha kunaleta ushindi katika maisha ya Kikristo. Mara yake ukumbuki na kulikalia jambo lile lile moja ambalo mmeombana samani na mmeombana toba na mkaomba mkalimaliza, alafu bado liendelee kubaki hapo, kunakuwa hakuna moyo wa msamaha. Kolosai 3 mstari wa 13. Kolosai 3 mstari wa 13. Inasema hivi: mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Kwa hiyo tunapaswa kusameheana, tunapaswa kuchukuliana. Tukiwa na sababu ya kumlaumu mwingine, tunapaswa kusameheana. Haleluya. Na katika Marko 11 mstari ule wa 25 anasema, wasameheni watu makosa yenu, msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hivyo tunapaswa kuwasamehe watu wengine, na mwenza wako ni mtu wa kwanza kumsamehe. Ni lazima tuwe na moyo wa kusameheana. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukawa mcha Mungu alafu umewekeza ndani, unawekeza nao kutendea mwenza wako, upate nafasi ya kuyaachilia, na hata wakati mwingine mlishaomba, mlishayamaliza. Kwa hivyo ni vizuri kuwa na moyo wa kusameheana na pia kuchukuliana. Jambo la tatu, ndoa za wacha Mungu tunapaswa kuchukuliana. Hiyo hiyo Wakolosai 3:13 anasema mkichukuliana. Kuchukuliana, nimeeleza pale mwanzo kwamba ndoa ni muunganiko wa watu wawili walioamua kuishi pamoja, ambao wanakuwa tayari ni watu wazima na wametoka kila mmoja kwenye mila, desturi, utamaduni wa familia tofauti. Kwa hiyo mnapokutana pale, mnakutana watu ambao mmejengwa sana. Ndio maana wanasema, Biblia inasema mlee mtoto, Mithali anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Mambo ya utotoni yanajenga sana, mafundisho ya utoto yanajenga Sana. Sasa mtu kama alijengwa vibaya huku kwenye familia, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama alijengwa vibaya, wewe uliyeoana naye kuja kumbadilisha ni kazi, haichukui muda mfupi.
Mm.
Yaani yale mambo wanasema hivi, mtu aliyezaliwa kwenye makabila ya wachawi, haya ya ushirikina haya, nitolee mfano tu kwenye makabila, kwa mfano ya huko mikoa mingine huko, nafikiri mtakuwa mnanielewa. Wale wanasema mpaka mtoto mdogo anazaliwa anavishwa nini? Hirizi. Anajua tu maisha ni hirizi. Sasa huyu mtu akishakuwa hata awe rais, hata pande ndege aende Ulaya, atavaa hirizi. Hata asome aweje, kwa sababu mafundisho ya utoto yanaathiri sana. Kwa sababu ya utoto wake yule anakuwa ameathiriwa. Kwa hiyo mtu ambaye unaoana naye au uliyeoana naye, kuna mazingira alijengeka, hayo kumtoa, kumuingiza katika mazingira pengine ya ucha Mungu inakuwa ni kazi, inachukua muda. Ni mafundisho, mafundisho na neno. Tupige kiti cha mbele. Mafundisho na neno, mafundisho na neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila mafundisho na neno hawezi kubadilika kwa urahisi. Kwa hiyo ni lazima kuwa na neno la kuchukuliana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama utakuwa umeelewa mpaka hapo kuhusiana na ndoa za wacha Mungu, kwamba lazima zitakuwa ni ndoa zenye toba. Ungameni ninyi kwa ninyi, ungameni dhambi zenu, samehe, uwe na tabia kusamehe kama mcha Mungu, na pia tuweze kuchukuliana. Kuchukuliana ni kuchukuliana katika udhaifu na mapungufu tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine tumeathiriwa na makabila yetu. Makabila yanayo yenyewe yanaathiri. Kwa mfano makabila ya Wanyakyusa ni kabila langu, kwa hiyo sitaonekana nalidhalilisha kabila. Ni wanaumbika, yani utawala utawala tu. Sasa ameathirika hiyo, ni yuko hivyo. Kwa hiyo kumrudisha kae kunyenyekeana na mtu mwingine inakuwa kazi sana. Kwa hiyo tunapaswa kuchukuliana na kuendelea kuombeana na kuendelea kufundishana ili kumtoa kule kwenye mila za kabila yake na kwenye mila ya familia yake. Kuna familia zingine kila kitu wanafanya kwa kelele, kila kitu wanafanya kwa yani kama unafikiri watu wanagombana, mtu anaomba maji ya kunywa ndani ya familia, anaomba kwa ukali, maji ya kunywa hapa sisi mnafikiri vyakula vikitukaba. Kwa hiyo mtoto amezaliwa humo, amekulia hivyo, kila kitu kinatolewa maamuzi kwa ukali na maneno kwa ukali. Sasa huyu mtu kuja kwenye familia nyingine kuanza kujikopa inahitaji kuchukuliana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpaka wengine wamezoea ili aongee kofi limeshuka, kama ni mama pa wewe huoni kitu fulani hapa sasa siniambie. Kwa hiyo ni aina na malezi na makuzi tofauti. Kuja kwenye hii familia ya ndoa ya kwako, ambayo hiyo ndoa unahitaji kuijenga kwenye mila na desturi za wacha Mungu, ita take time. Inahitaji kuwa na muda wa kuvumiliana, kuwa na muda wa kuchukuliana, kuwa na muda wa kufundishana, kuwa na muda wa kuelezana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nne, ndoa za wacha Mungu Zinapaswa kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yao. Neno la Mungu kwa wingi ndani yetu. Katika Kolosai 3:16 inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu likae kwa wingi. Neno la Mungu ni lipi? Neno la Mungu la kusamehe likae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu la upendo likae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu la unyenyekevu likae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu la utii likae kwa wingi ndani yako. Kwa hiyo neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani, kwa hiyo ndoa hii ya Kikristo itakuwa imejengeka katika ndoa za wacha Mungu. Amen. Jambo la tano, ndoa za wacha Mungu zinapaswa kuwa na upole. Kuwa na upole. Kwa hivyo kama familia ilitoka huko au mwenza alitoka huko, kwao alilelewa pengine ni ukali. Kwa hiyo basi pale afundishwe namna ya kuwa mpole. Kuna makabila wengine kama nilivyosema, wengine familia ni wakali, lakini hata makabila wengine ni wakali. Kuna ndugu mmoja alitoka Musoma, sijamsahau jina, ni muda mrefu kidogo, alikuwa anaitwa Tingai. Anza kutafuta usafiri kuja huku. Kuna makabila ni wagomvi, yaani kama wewe unasema ni mgomvi, kuna wagomvi. Kwa hivyo katika maisha ya wacha Mungu tunaambiwa tuwe wapole. Galatia 5 mstari wa 22 anasema tunda la Roho: upendo, fadhili, uvumilivu, utu wema, upole. Uko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na kiasi. Watu wengi wanachanganya upole, wanasema upole kiasi. Yaani upole ni upole, kiasi inajitegemea. Kiasi ni self control, nidhamu ya kujidhibiti, nidhamu ya kupima mambo na kuyafanya, ndio kiasi, self control. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ndoa za wacha Mungu zinatakiwa kuwa ni za upole ndani. Ndoa haiendeshwi kwa ukatili, hapana. Amen. Jambo lingine, labda kabla ya jambo lingine kuhama kule, niwaeleze kidogo juu ya nature ya mwanaume. Mwanaume anapenda upole na wanawake pia wanapenda upole, lakini wanaume zaidi wanapenda nini? Upole. Hawapendi kelele. Yaani kelele anaona bora angeenda sijui wapi huko, kwa sababu akirudi nyumbani badala ya kuhudumiwa anapigishwa kelele, maneno mengi. Hayo yatamkimbiza mwanaume arudi kule, kama alikuwa anacheza mpira bao au anafanya nini huko, kwa sababu hapa kelele zinakuwa zimezidi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo upole ni kitu chema katikati ya maisha ya wacha Mungu. Anaposema tunda la Roho, kama halipo hilo, hayupo Roho, basi huwezi ukapata upole, kwa sababu upole hauji kwa kujitahidi. Unapaswa muombe Mungu Akupe Roho wake Mtakatifu, na yule Roho Mtakatifu ataachilia matunda ya nao yaliyo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwemo humo upendo, ukiwemo uvumilivu, hata huo upole ukiwemo ndani. Kwa sababu upole kwa asili zetu tulikotokea, nimeeleza kwamba tumetoka kwenye mila fulani, tumetoka kwenye mafungamano fulani, ni nature ya makabila, ni nature ya familia. Sasa mtu kawaida unakuta wazazi wengine ili aongee na mtoto kibao, ili aongee na mtu tusi. Kwa hiyo nature zimeharibu watu, na ili kuja kwenye nature ya Kristo unahitaji kusaidiwa na Roho Mtakatifu kukutengeneza kuwa katika sura inayofanana na watoto wa Mungu. Na wewe kama una mwenza wako ambaye hajatengenezeka bado, you have to take time. Unahitaji kuchukua muda wa kumwombea ili apokee neema ya Mungu, awe na tunda hilo la upole, aweze kurekebika kutoka zile hali za asili, aweze kuwa sawasawa, sasa aweze kutembea. Kwa hiyo makelele yanakera, yanaharibu sana familia nyingi sana, na hizo kelele zinapozidi zinaweza zikaharibu. Sina maana kwamba basi kwa kuwa tunasema uwe mpole usipige kelele, maana yake unune, au upole ni tofauti na kununa. Kwa sababu mtu mwingine anasema mimi sipigi kelele, ila akija mwenza ananuna, mwenza anaongea ananuna. Halikadhalika kununa kuna kera kama vile vile kulivyo kupiga kelele kunavokera. Si upole ni tofauti na kelele au na kununa. Upole unaweza ukaongea lakini ni mpole. Amen. Unaweza ukashout, umekuja mke wangu, umekuja mme wangu. Unaweza ukashout kelele za upole na shangwe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna mtu umepata hiyo kwamba wacha Mungu wanapaswa kuwa ni wapole. Wapole. Pole ni tunda la Roho, na hiyo ni kama mbolea katikati ya ndoa za wacha Mungu. Hiyo ndio utamaduni wa watoto wa Mungu ambao wanapaswa kuishi na kutendeana kila itwapo leo. Amen. Amen.
Amen.
Jambo la sita, tabia ya kutunza siri. Mwingine, heshima hiyo mbona unaivuruga? Unaidhalilisha, unadhalilisha chumba chako. Bwana Yesu asifiwe. Na malazi yawe safi. Chumba sio store. Mwingine kama ni fundi baiskeli, basi matairi yanakaa chumbani, spoko zinakaa chumbani. Kama ni fundi ujenzi, basi misumeno inakaa chumbani, nyundo, koleo, sijui nini. Watu wakija kuazima vitu wanasema watachukua. Kwa hiyo vyote vinatunzwa chumbani. Na ndio wakati mwingine unakuta mtu tukiumwa inakuwa shida. Wale ambao chumba chake malazi ni safi, asapita tu. Umesikia watu wanasema pita tu. Lakini kama malazi sio safi, mtu atatoka na homa, anaenda sebuleni, homa imembana, au anasema salimia huko huko tu nitasikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo malazi yawe safi. Kama ni mama mfyele, ndo tabu kabisa. Visepe, dishi la visepe liko huko limetupiwa huko ndani. Hapana, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hawatakuja kuheshimisha watu wengine, wewe mwenyewe utakuwa mtu wa kwanza kuheshimisha ndoa yako. Toa vitu, hiyo sio store.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio store, hiyo sio sehemu ya bafu au sehemu ya kalo ya kufuria nguo. So visepe, chumba kinanuka, mtu amefutika vya juzi vya jana viko huko, amevitupia huko. Malazi yawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi hapo unaweza kukuta wengine wako kwenye hali ya kuzaa, lakini wengine walishavuka hali ya kuzaa, ila tuna watoto. Nasema Timotheo wa pili sura ya pili anasema mambo yale uliyoyasikia kwangu wafundishe watu wengine walio waaminifu watakaofaa kuwafundisha na watu wengine. Kwa hiyo wewe hapa ninakufundisha na wewe ni mwalimu wa watoto wako. Wewe mwingine unaweza ukawa uko kwenye hali hiyo tayari, unaendelea na mazingira hayo, unaweza ukapata mtoto wakati wote, lakini mwingine ulishapita hiyo hatua, basi kama kuna makosa, basi utawafundisha watoto wako ili waweze kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa magomvi mengi ukiyafuatilia mengine utaenda tu kwa juu juu, lakini unaweza ukatambua sosi iko nyumbani. Mume anaogopa kumwambia huyu mke mchafu, malazi sio safi, nguo yenyewe kufua ni shida ya ile nguo zile za ndani, nguo za ndani si zinaeleweka. Malazi chafu huko umejazwa. Mimi nilikuwa nawaza hapa juzi na nasema Mungu akinijalia fedha kuwa na mpango mkakati mpya namna wa kukifanya chumba changu cha kulala. Hata nguo pengine zisiweko huko, nguo zile kuwa na eneo kuna nguo. Nyumba hata tunapojenga unakuta plani za sasa hivi ambao tunajenga sasa hivi, mtu anatenga kule bafuni kunakuwa na kabati ambayo inatunza nguo tu, sio nguo tena, huku zile masoksi yanayonuka sijui nini viko huko chumbani. Hata kuna wakati mtu anaweza kaenda kupima kwa daktari, kifua kinanisumbua, kumbe ni kiasi cha kusafisha chumba tu. Akisafisha chumba tu kifua kinaacha kusumbua. Mahewa anayoyavuta usiku mzima wakati anakoroma ni mahewa mabaya, maharufu ya visepe, maharufu ya masoksi, maharufu ya manguo yoyote ya ndani ambayo hayajafuliwa na kuwekewa usafi. Malazi yawe safi, wapendwa. Amen. Ndoa za wacha Mungu, tunaona neno la Mungu linatuelekeza. Kwa neno la Mungu limejali kila upande na linazingatia mambo ambayo ni ya muhimu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mmoja atakaa kwenye eneo la usafi na pia atatunza siri za chumba chake au atatunza siri za nyumbani kwake. Na hali ya mazingira ya pale nyumbani pia ina usafi unaficha nini? Aibu. Namna ya kuficha, yani kuto kutoa siri nje, haina maana kuongea tu, lakini pia hata muonekano unaficha siri za mtu. Hata the way unavaa, unavyoonekana tu, vile umevaa, watu wanakuchukulia wewe sio mtu wa kawaida, wewe uko kiwango cha juu. Jua kuvaa vizuri, unaficha aibu ya nyumbani kwako. Sio unakuta mama yani kama ndo ananyonyesha maziwa yako nje. Kweli unaweka kutunza mazingira nyumbani kweli? Wengine unakuta hata ndala hajafika, naenda kununua nani maandazi hapo. Hey. Yeye anasema huyu mke wa fulani huyu yani hawajaja nyumbani kwako, haujawaambia chochote, lakini mazingira, their appearance yako inaonyesha vile ambavyo yani wewe uko sio safi, mazingira yako sio safi.
Ni lazima ujue kujibehave, yani kujitunza mwenyewe. Ndoa za wacha Mungu zinatakiwa ziheshimike na watu wote, yani wakati wowote. Amen. Hata wakati mwingine unapovaa, unapotoka, hata kama una nguo nyingi za thamani, lakini hizo hizo fue vizuri, vaa vizuri, piga na kaperfume kama sio tu perfume tule twa maiti. Kuna wengine wananunua tu, ukuta kuna perfume za kupulizia maiti amenunua, ajui anatembea nayo. Sasa ulizia, hata kuulizia kwa madukani perfume gani nzuri. Amen. Hata ukimsikia mwenzio ananukia, unauliza hii perfume unauzaje? Ulinunua wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ujala anahisi wewe umekula. Vile umevaa anahisi mtu umevaa. Bwana Yesu asifiwe. Sione shida hata mwenzio akipendeza, mwambie hii nguo ulinunua wapi? Jirundike, nunua, pendeza nayo. Mambo ya kizamani tu, na huyu analinga, analinga, wewe una kama hiyo. Ndio maana unasema analinga. Na hata hiyo inaleta attraction ya yale mambo mengine. Yaani ule mvuto ule wa muonekano unaleta mvuto. Kwamba hasa wanaume unajua, ndio maana Biblia imewaambia enyi waume wapendeni wake zenu. Inawalazimisha. Kwa sababu wao wanaume kupenda ni tatizo, wanaume wanavutika kwa macho. Akiona hivi anachanganyikiwa. Sasa wewe nani umenyonyesha mtoto, ziwa liko nje, unatembea hivi, si mara ndio hivyo unanuka kikwapa, ndio hivyo mavumbi muda wote. Huyu atashawishikaje? Huyu ameumbwa kuangalia na kuvutika. Ndivyo hivyo maumbile. Kitu gani kinamvuta? Na huko barabarani anakotembea anakuta watoto wa watu wamejiparua. Wale wanasema nimpate wapi? Mungu, wanaomba kila siku, wanaenda kutoa sadaka na kwa manabii na mitume wanatoa sadaka ili wampate mmoja. Mtawalaumu bure. Namna ya kubehave, yani kujitunza, kujiweka safi, kutunza maeneo yetu, siri za nyumbani kuzitoa nje, hata usipozisema, lakini hata kwa mwenendo tu, kwa vile ulivyo tu inaonekana. Kama hata mlikuwa mna kwaruzana kitu, mgeni akija inabidi mjichekeshe tu. Mnatunza heshima ya nyumba yenu, mnatunza siri ya nyumba yenu, mnaanza kujichekesha tu, lakini kumbe mlikuwa mnashindana jambo fulani, kwamba hili halijakaa sawa, hili halijakaa, hili hapana. Lakini mgeni akiingia, labda wao wamewakamata tu kwenye kona ambayo hamwezi kujitetea, lakini mnatakiwa mjitahidi kwa namna yote muonyeshe hapa ni safi, ni kutunza heshima ya nyumba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la ngapi hilo? La sita. Na unaweza ukaliweka la usafi la saba hiyo hiyo, na hiyo ukaweka Ibrania hiyo hiyo 13:4 hiyo hiyo. Tabia ya kutunza siri, lakini pia usafi pale chini, na ukaweka Waebrania hiyo hiyo 13:4. Lakini jambo la nane, upendo. Upendo. Ndoa za wacha Mungu zinapaswa kuendeshwa kwa upendo. Katika Efeso ile 5 mstari wa 25 mpaka 27 anaongelea wanaume kwamba enyi waume wapendeni wake zenu, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa akalisafisha kwa neno lake, wala halina waa lolote. Vivyo hivyo waume wapendeni wake zenu. Bwana Yesu asifiwe. Anapoongea upendo, Kwa Waefeso anaongelea wajibu wa mwanaume kumpenda mke wake. Kama nilivyosema, mwanaume yeye ameumbwa kutamani, yani anatamani. Na ndio maana nimesema wanawake tujitahidi kutimiza ile hali aliyoumbiwa nani? Mwanaume. Kaa kwenye mazingira ya vile akiona aweze kutamani. Wakati mwingine hata kama alikuwa anakuona nje, anakuambia hebu njoo ndani kidogo, kwa sababu ameona, ametamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa pekee. Sasa mwanaume anapewa maagizo ya upendo kwamba toka kwenye hiyo tamaa, ingia kupenda. Wapendeni wake zenu. Si kana kwamba wanawake ni wanastahili kupendwa kwa sababu ya kustahili kwao, hapana, ila kwa sababu ya kukamilisha ndoa iwe salama, ni lazima mwanaume upende, kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Sio kwamba ni takatifu, hapana. Alilifia msalabani lingali likiwa chafu, akaamua kufa ili aweze kuwatoa waweze kuwa watu wasafi, waweze kuwa watu watakatifu. Alikufa kwa wenye dhambi ili wasiwe wenye dhambi. Halikadhalika mwanaume akiwa amempenda mke wake, hata kama hayuko sawa, atamfanya kuwa yuko sawa. Na mwanamke anatamani aone mtu anamwamini, anamthamini, anamjali, anamsikiliza na anamvumilia, anajua shida zake. Na kawaida ya upendo kwenye Wakorintho wa kwanza mpaka yule mstari wa 8 anaongelea tabia za upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabia za upendo, anasema upendo huvumilia, upendo hauhesabu mabaya. Si upendo yaani upendo unataka kupenda tu kama Kristo alivyotupenda tu bila sababu. Hali kadhalika mwanaume akimpenda tu mke wake bila sababu na akaendelea kuishi naye kwa kumvumilia, kwa kumsamehe. Upendo hautakabali, upendo hauhesabu mabaya, upendo huvumilia yote. Akikaa katika haya yote ataweza kuishi naye mwanamke, kwa sababu hata kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 17, Petro wa kwanza 3 mstari wa 17 anasema, enyi waume ishini na wake zenu kwa akili. Pale ameeleza kama viumbe dhaifu. Kwa hiyo mwanamke si kana kwa dhaifu. Udhaifu haujatajwa. Udhaifu ni pamoja na mambo ambayo mwanaume anaweza kayaona hayako sawa, ndio udhaifu wake. Kwa hiyo anapaswa kupendwa tu. Amen. Pendo hautakabali, uvumilia yote, hauhesabu mabaya. Sasa kesho umefanya hivi, juzi umefanya hivi, jana ulifanya hivi, si haihesabu. Mwanamke hapendi mwanaume mwenye gubu. Yeye anahesabu, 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 hapendi. Anapenda mwanaume ambaye ataonyesha upendo kwake. Na vile viashiria vya upendo ndivyo vinaweza kumpa afya njema huyu mwanamke, akajisikia na afya, akajisikia na nguvu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Upendo kwa wanawake huu ni upendo wa jumla, sio kana kwamba ameagizwa tu mwanaume kumpenda mwanamke. Pale imewekewa msisitizo kwa Waefeso kwa sababu ya upungufu wake nani? Mwanaume. Lakini katika hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya 13 Kuanzia mstari wa kwanza uliyefungua, hebu usoma mahali hapo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo upendo, hata ile useme una upako kiasi gani, lakini kama huna upendo, haiko thamani ya kitu chochote ulicho nacho, hata uweze kuhamisha milima. Lakini kama mke wako haoni ule upendo kwake, hataona thamani ya ndoa, hataona thamani ya maisha ya kuunganika watu wawili. Hata aone miujiza gani, mpaka aone upendo. Hali kadhalika wanawake pia, huu upendo kama nilivyosema ni wa jumla. Mwanaume pia anahitaji aone upendo. Tasema, oh, mimi kanisani, mimi kanisani, mimi kanisani. Hauna muda wa upendo, au yeye mume hana nafasi katika maisha yako, ila unasema tu vitu vya Mungu ambavyo hivyo vitu vya Mungu havina uhusiano na yeye, hataona kwamba kuna kitu chochote. Kwa hiyo upendo una nguvu kuliko kitu chochote katika maisha, hasa ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ashukuriwe Mungu kwamba wanawake tunasema kwamba mmewekewa kupenda, lakini sio wote. Maana nimewahi sikia mmoja anasema, mi hata mwanaume hata aweje, mi sijali, ila awe na hela. Mmoja alisema mi nataka tu mume awe na hela, sio upendo. Mimi nampenda mwanaume, anapendeka mwanaume. Lakini ndoa za Kikristo hatufuati hayo maneno, hatushabiki hayo maneno. Tumesema hapa tunaongelea ndoa za wacha Mungu. Ndoa za wacha Mungu zinatakiwa kubebwa na mambo yote hayo. Amen. Na upendo unabeba. Ni lazima ujifunze sasa kumpenda. Upendo wa kuona ni wa wanaume. Sasa mwanamke utaingiaje kwenye upendo wa kuona? Kama hauna upendo, ingia kuomba Mungu pia Roho wake ashushe matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Galatia 5 anasema tunda la Roho ni nini? Upendo. Sasa ina maana asipokuwepo Roho Mtakatifu, upendo hauwezi kuwepo. Mtu anayekosa upendo, anayekosa Roho Mtakatifu hawezi kuwa na matunda ya Roho Mtakatifu. Anayekosa matunda ya Roho Mtakatifu manake hana Roho huyo Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo omba Mungu akujalie upendo, akufundishe kumpenda mwenza wako. Jambo la nane, ndoa za wacha Mungu zinapaswa kuwa na utii. Katika Efeso 5 mstari wa 22, Efeso 5 mstari wa 22 anasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Amen. Amen. Kwa hiyo tunaelekezwa utii wake kuwatii waume. Najua mume ameumbwa anataka aheshimiwe kama mfalme. Mwanamke Anataka achukuliwe kwenye ndoa kama queen, yani kama malkia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na mwanaume ndiye mfalme wa hiyo familia, si ndio? Na unapomtafuta queen au malkia wa ndoa, ni mke wako ndio malkia wa kwanza. Kwa hiyo kama Biblia inaagiza mwanamke kumtii mume, na mume nimesema ana tabia hiyo, yaani kila mwanaume anataka achukuliwe kama mfalme. He like to be treated as a king. Yaani king anachukuliwaje? Umewahi ona mfalme anahudumiwaje? Piga picha. Mfalme anapigiwa saluti. Mfalme anapelekewa maua. Mfalme anaimbiwa nyimbo. Si kama mwanamke ushawahi muimbia wimbo nani? Yaani chukulia kama mume wako anatoka nyumbani anasema naenda kufanyiwa massage, watamfanyaje? Vitu gani? Wewe eleza kwa ufupi tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Massage ni tuseme sasa kanda
Kukanda mwili. Aha. Na kupaka mafuta. Yeah, kukanda mwili mfano tu. Monica, kama unamfanyia massage nani Mwakapesa mume wako kukanda mwili, unafikiri utamkandaje?
Unamvua shati naanza
Unamvua shati na mkanda kanda. Huyu ni mke wangu, kwa hiyo nina uhuru naye. Kwa mfano kufanya hivi anajisikiaje?
Vizuri. Yaani si anamuulizia mwenyewe.
Atajisikia vizuri. Na mimi nilikuwa nimeenda siku moja, nilinyoa nywele. Kinyoa nywele wanasema ukaoshe nywele. Sasa wanakupa tu dada, tunaanza kukuosha nini? Nywele. Sasa wakati mwingine unakuta tunazidi kama kuzidi sana. Hizo kazi hawatakiwi kufanya wale, anatakiwa afanye mama nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwanaume ndio mfalme wa nyumbani pake. Yaani kama kuna watu wa kumwimbia nyimbo, yes, nimekumbuka. Jana nimetembelea familia ya Dr. Mwakasege. Anaumwa pale. Nimekuta watoto wake wote wako pale. Ukweli anaendelea vizuri. Mungu tunamshukuru Mungu sana kwa kweli. Sasa watoto wake wale walinifurahisha sana. Wakaanza kumwimbia nyimbo. Wakafungulia sabufa hapo, wakaanza kucheza. Unajua alitamani kuamka. Alitamani kuamka, anajisikia vizuri. Yaani mpaka mmoja anataka mvalishe kama kofia. Is a king kwenye ile familia. Hawajakosa, ni mfalme wa ile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa kwanza, malkia ndio wa kwanza, hata kama wapo wafanyakazi ambao wanatakiwa wafanye kitu kwa mfalme. Walete maji ya kunywa, walete chakula, walete chochote. Ambaye anatoa oda, ambaye anaonja kwanza ni malkia. Havijaenda kwa mfalme bila kupita kwa nani? Kwa malkia. Kwa hiyo malkia ndiye atawaambia wale watoto, hiki chakula kina chumvi nyingi, mfalme hawezi kula au baba hawezi kula. Angalieni, mtengenezeni kidogo kingine kabla akija. Hakuna ujinga mkubwa, baba analalamika mezani na mama analalamika wapi? Ni upuzi mkubwa. Kabla akijaja mezani, Ndio kianze kulalamikiwa kule, kwa sababu malikia kule kasha test hapo, au wageni wapo hapo, malikia yuko hapo, ana watoto hawa, shut up, watoto hawa. Wewe ulitakiwa ucheki mazingira kabla wakati wake. Na mpaka mwanaume kuanza kutoa oda, kuna upungufu umekwepo. Anaposema wake watiini waume zenu, ina maana inakuja wakati fulani kama komandi, na umeambiwa utii, kwa sababu kabla hata ya kufanya ilitakiwa ufanye hata bila kuagizwa. Watu ambao wamekaa kwenye ndoa hawatakiwi kuwa kila siku wanaambiana, yaani kitu kile kile kinarudia kile kile. Ni makosa. Inatakiwa kitu kiwe kinarekebishwa mapema, ndio huo utii. Yaani mpaka kurudia kitu kile kile. Sijui kama tutapata muda, nitakuja niwafundishe mambo yanayosababisha ndoa ziachane, hata kama zimekaa miaka 40, hata kama 30, hata kama 20. Kuna mambo muhimu ambayo wanandoa huwa wanaachana, na ikiwemo hiyo sababu ya kujirudia makosa yale yale kila siku. Mtu anaongea leo, anaongea kesho, anaongea kesho kutwa, then upuzi inachukuliwa kama upuzi tu. Bwana, hii kitu sipendi, bwana, hii kitu fanye. Kwa hiyo kitu ambacho kinatatua ndoa ziendelee kupata nguvu na kusurvive ni utii. Kwa hiyo utii ni kiungo kimoja muhimu sana sana, wala usipuuze katikati ya ndoa, kwa sababu kadri ambavyo unaacha ndivyo mwanaume anaacha. Kuna talaka za aina mbili, pengine zaidi. Talaka ya kwanza ni talaka ambayo watu wanatalakiana mahakamani na kila mtu anajua kama wametalakiana na wanapeana vyeti vya nini? Vya ndoa. Wametalakiana na wanafahamu kabisa hao walishatalakiana na walishagawana pengine mali zao. Hizo ni talaka. Bwana uwe huru, bwana uwe huru. Lakini kuna talaka za kimya kimya zilizoko ndani ya nyumba. Ingawa mahakama pia zinaruhusu watu ambao wameshindana muda mrefu wa kuwatazamia kabla ya kufikia ile talaka ya moja kwa moja, wanawaambia wagawane vyumba. Kama kuna vyumba vingi, basi wanawaambia kila mtu awe chumba chake, na wakati huo wanafuatilia mwenendo wa marekebisho baada ya muda fulani. Kama yale makosa yatakuwa yameondoka na watu wameshakubaliana, basi wanarudi kukaa chumba kimoja. Kwa hiyo ni talaka nyingine ya ndani ya nini? Ya nyumba, ambayo pia inasimamiwa na mahakama. Kwa hiyo unakuta watu wanakaa chumba tofauti. Kama ni nyumba kubwa wanagawana, inakatwa katikati, wanasema wewe bwana mwisho huku. Mahakama kabisa inaenda inasema, bwana wewe ukija huku itaonekana ni mkorofi, na wewe ukija huku itaonekana ni mkorofi. Hapa kaeni hivi kwa muda fulani. Kwa hiyo watu mtakuwa mnaona wanatoka nyumba moja, ila walisha talakiana, ila hawajapewa lile karatasi. Lile karatasi, kwa sababu wanasema kazi ya mahakama sio kuachanisha ndoa. Kazi ya mahakama ni kupatanisha nini? Ndoa. Na baada ya kushindwa ndipo wanafikia yale maamuzi kwamba hawa watu wasije wakauana. Bwana Yesu atusaidie sana. Talaka nyingine hizi ndizo ziko nyingi sana kwa wapendwa wengi. Wanatalakiana, hakuna mtu anayejua, hata mahakama haijui au mtu mwingine hajui, ila mtu alishaacha mume wake au alishaacha mke wake, na hata wakati mwingine hata mume hajui kama alishaacha. Okay, kuna mmoja alisema nataka nitoke mkoa niliopo nihamie mkoa mwingine, na hiyo ndio itakuwa kuachana na mme wangu. Wanasemaje? Asa nitaka kuhama.
Kwa hiyo anatafuta nyumba mahali kisiri siri. Mume anajua wako wote, yeye anatafuta kimya kimya. Na Mungu asipotaka, unaweza ukashangaa huko anakohamia wala hapati nyumba. Wengine hata kazi, anasema nataka nihame kazi niende mbali na mke wangu. Anaomba kabisa, anaandika barua ya uhamisho, ahamishwe aende mbali. Alafu akishahamishwa wase, we mbona umeacha familia? Anasema nitaikuta, sina mpango. Wa serikali anawalaumu kama wamemhamisha au hii kampuni imenihamisha. Kumbe alifanya mpango ahame, wale awaache huko huko, atelekeze familia, kwa sababu ya makosa ya kujirudia rudia sana, na yanakuwa aidha yamemchosha kukaa na mke wake. Kwa hiyo tusipuze kutatua tatizo lile ambalo linajirudia mara kwa mara. Na wakati mwingine hata mwanamke pia, kuna mambo ameongea na mume wake, amechoka muda mrefu, anakuwa anatamani kama angeondoka, lakini hawezi kuondoka, anakuwepo pale, anakaa hapo, ila namna yake ya maisha ni tofauti. Na hao watu ukiwakuta wanavyojibishana ni kama yani kituo cha polisi, mwizi na polisi, kila mtu anajibu anavyotaka, walishatarakiana kimya kimya. Na hii inatokana na makosa yale ya kujirudia rudia sana, madogo sana. Na ndoa siku zote huwa inavunjika kwa tatizo dogo sana, lakini hilo dogo limejirudia mara nyingi. Mtu mwingine utaona ni dogo la hapo hapo, lakini sio la hapo hapo. Kuna makosa mengine yaliyobebana yamefunga tena huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii hauna gharama yoyote ile. Unapoambiwa kufanya, kutii ilikuwa na unyenyekevu. Tena amesema basi kama unaona huyo mume wako vipi, mstari ule wa 24 anasema kama vile kumtii Kristo, basi mchukulie kama huyo mume wako uwe kama unamtii Kristo, kwamba kwa huyu mwanaume na afanya ibada. Sio kama naeleweka? Nafanya ibada kwa sababu siwezi kumtii Kristo kabla sijamtii huyu kichwa, ndiye ambaye nimepewa. Hata kama na madhaifu ndio huyu, ni kana kwamba namtii Kristo. Huwezi ukasema wewe unakuja hapa kanisani eti ndio unatii sana kanisani, eti ndio unatii sana mchungaji, lakini kule nyumbani unamtii, unamdharau mume wako, haujatii bado. Na wakati mwingine inatupelekea hata kukosana na waume, kwa sababu wanaanza kufikiri kwamba huyu anamtii sana mchungaji, pengine ana mahusiano naye. Hapana, ni yule mke anayekosea. Angetii nyumbani kwanza, ndipo aje atii huku kanisani, atii na watu wengine, ingeleta afya. Sisemi watumishi ni wa kuwadharau, hapana. Watumishi ni wa kuheshimu, lakini first unapaswa kumtii mume wako kama vile kumtii Kristo. Pengine Kristo hata hili neno ni kana kwamba anasema huwezi ukanitii mimi, useme unanitii mimi kama humtii nani? Mume wako. Kwa mtii mume wako kama vile unamtii Kristo. Amen. Unyenyekevu, ya pointi ya 10, unyenyekevu. Kifungu ni Efeso 5:21. Anasema hali mnanyenyekeana katika kichwa cha Kristo. Mnanyenyekeana katika kichwa cha nani? Cha Kristo. Kama nilivyosema, mwanaume anapenda achukuliwe kama mfalme, lakini pia mwanamke anapenda achukuliwe as queen, kama malkia. Ni mke wako. Na namna gani anatendewa malkia? Anaheshimiwa na watu wote walioko pale nyumbani. Na wa kwanza ni wewe baba, utafanya huyu malkia aheshimiwe na kunyenyekewa na wote wale pale. Kunyenyekea sio kuonyesha hauna nguvu, hapana. Mwanaume kunyenyekea Anaposema mnyenyekeane katika kichwa cha Kristo, haina maana sio mtawala, hapana. Haiondoi ile nguvu yako. Lakini pia mwanamke anataka aone kuna respect, yani kuna heshima anaipata kama mama, kama kiongozi, Bwana Yesu asifiwe. Kama vile queen anavyotritiwa naye anapuliziwa upepo sometimes. Yes, hata mke wako unampulizia upepo sometimes. Bwana Yesu asifiwe. Unamshikashika mke wako anajisikia vizuri. Amen. Yes, mimi naomba nakushikashika hivi. Na ndivyo hivyo, anajisikia vizuri. Shikashikwa na shikashikwa na shikashikwa, hata angelala usingizi kabisa. It's like a queen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunanyenyekeana sisi kwa sisi. Queen ana wakati fulani analetewa hata maji. Queen analetewa vitu fulani. Si vibaya mwanaume kujitoa wakati mwingine kumhudumia mke wako ametulia tu. Si vibaya. Yaani kule moyo kama moyo ulikuwa unatanuka unasinyaa. Unasikia watu wengi matatizo ya ndoa, watu unaambiwa moyo wako umetanuka. Si ndio tunasikiaga hivyo. Moyo umetanuka, ukiuliza chanzo ni matatizo ya watu. Lakini tunapotendeana kwa unyenyekevu katika kichwa cha Kristo, moyo unarudi, unasinyaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine katika Kristo na ndoa za wacha Mungu ni kutatuliana changamoto za kibaiolojia. Kutatuliana changamoto za kibaiolojia na kisaikolojia. Kibaiolojia na kisaikolojia. Kuna wengine wanaleta maneno ya uongo. Unajua neno la Mungu limekaa, liko wazi sana. Amen. Liko wazi sana. Kutatuliana changamoto za kibiolojia ninaongelea habari ya tendo la ndoa. Kibiolojia, Mungu amemuumba mwanaume, amemuumba na maeneo ya wanaume. Ana changamoto za kibiolojia, anahitaji akutane na mwanamke, na huyo mwanamke ni tofauti na wanawake wengine. Tabia au mwenendo au ndoa za wacha Mungu, tunasema mke mmoja na mume mmoja. Kwa hiyo hawa watatatuliana changamoto zao za kibiolojia. Mwili huu unasikia ukutane na mwanamke, labda uwe ni mgonjwa, lakini Mungu kama amekuumba una afya nzuri kibiolojia, amekutengeneza vizuri kwamba mwili utahitaji mume akutane na mwanamke na mwanamke akutane na mwanaume. Kwa hiyo tendo la ndoa lifanyike kwa bidii, tena sio kidogo. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 5 anasema msinyimane, si ndio? Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mstari wa 5 uliyefungua. Kuna mtu umefungua? Ni mstari wa 5.
Sura ngapi ya 7?
Sura ya 7 wa 5. Anasema msinyimane. Na wakati mwingine tunaponyimana tunapoteza maana ya ndoa. Tunapoteza maana ya nini? Kwani kama swala la kufua nguo, huko alikotoka huyu mwanaume hana dada. Dada wanaweza wakafua nguo. Mama anaweza akamfulia nguo mtoto wake. Chakula anaweza akampikia dada yake. Chakula anaweza akampikia mama yake. Kitu kimoja tu ambacho umeingia kwenye ndoa, na hii ni central.
Issue ya marriage, central issue ni tendo la ndoa. Kama halifanyiki, hakuna ndoa hapo. Hata mahakama, sababu mojawapo wanaoruhusu talaka itokee ni pale ambapo tendo la ndoa halifanyiki. Kwa hiyo unakuta Wakristo unakuja humu unaimba pambio na kuomba, lakini nyumbani umemnyima mwenzio unyumba. Unakuja huku unafanya, Biblia inasema kapatane kwanza nyumbani ndipo uje utoe wapi sadaka hapa. Sasa tumeweka kama ni kitu cha ziada. Ni kawaida tu kesi hizi zinafika kwamba mwenzangu hataki tendo la ndoa, mwenzangu hataki tendo la ndoa, mwenzangu hataki tendo la ndoa. Hivi tunakuwa na kanisa lenye nguvu kweli? Tunakuwa na waumini ambao wanajua neno la Mungu kweli? Tunakuwa na ndoa za wacha Mungu? Ndoa za wacha Mungu mmeambiwa msinyimane. Kwa nini Paulo anaongea msinyimane? Anajua mtu ameumbwa kibaiolojia, ana changamoto zake. Mungu hakukosea kuumba uume, Mungu hakukosea kuumba uke. Na nimesema kwenye uke kuna matundu hata mawili mawili, moja la haja ndogo, moja la uzazi. Mungu hakukosea. Usijifanye mtakatifu kuliko Mungu. Mungu ndiye mtakatifu wa kwanza aliyekuumba wewe. Mungu amekupa huyo mume, amekupa huyo mke kwa lengo hilo la kukutana kimwili na kutatuliana changamoto zenu. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni na tufanye tendo hilo pasipo kuona ni kitu ambacho hakifai, ni kitu cha ziada. Kwa mfano watoto, kwa mfano kama sasa hivi watu wanaasili watoto. Kuasili ni kuadapt. Mtu anasema nitakuwa na watoto ambao sio wako nani, anaenda tu kwa watoto yatima, anawanunua, anakaa nao. Wale watoto wanakuwa hawajui nani baba yao, nani mama yao, anakaa nao tu. So utasema kitu kikubwa kwenye ndoa ni nini? Ni tendo la ndoa. Ni tendo la ndoa. So watu wanapuuza tu. Mimi nipo sijisikii kufanya. Hajisikii. Tena mbona Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kwa jambo tena jema, jambo zuri. Sasa usipo unataka aende wapi? Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo kama kazi zote zinaweza kufanywa na ndugu wengine, basi wewe mwenza unaweza ukazifanya. Hata mwanamke pia. Baba unakataa tendo la ndoa, naye huyu kwao wangeweza kumnunulia nguo, anaweza kawa na kaka zake, anaweza kawa na baba zake na mama zake, wakamfanyia kila kitu, lakini hana hiyo kitu hawezi kufanya na baba yake, hiyo kitu hawezi kufanya na kaka yake, atafanya na wewe. Kwa hiyo ndio maana hiyo ni ishu muhimu sana. Na wakati huo tunakoelekea kule kule, nimekueleza kuna mambo muhimu ambayo yanavunja ndoa kirahisi sana, hata kama watu wamekaa muda mrefu kwenye ndoa. Hii mojawapo ni sababu inayovunja ndoa, na ni tatizo ambalo linakuwa limejirudia muda mrefu na watu wamekaa muda mrefu na sijui unajua, na dhambi zingine zinaambukiza. Na ndio maana mimi sipendi sana haya makundi makundi ya kufuatana na watu ambao wana matatizo mengi na matatizo yanajirudia rudia. Unaweza kukuta tu mke wako hakuwa na matatizo, yanaanza matatizo hayo. Hasa naye ana matatizo ya kumnyima mke wake, mume wake unyumba. Hata mwanaume wakati mwingine ni kumtenganisha na marafiki wengine. Alikuwa hapigi, anaanza kupiga. Kumbe kule kijiweni anasema, oh, utakuwa kama mjinga. Mwanamke akisumbua, chapa makofi. Sasa anaanza sasa, mbona huyu tabia hii hakuwa nayo? Makundi aliyo nayo. Nilikuwa nazungumza hizi tabia za kunyimana unyumba zimekuwa nyingi sana sasa hivi. Na nafikiri ni ile ni mtandao, zile roho zinaambukizwa kwa kupitia maneno. Huyu anaongea hivi, wana he, na mimi na mimi na mimi na mimi na mimi, hizo roho zinatembea. Kwa Mungu atusaidie sana kwamba tumekuwepo kwenye ndoa ili kutimiziana Changamoto za kibaiolojia. Na changamoto hiyo ya kibaiolojia haitimizwi na daktari. Haitimizwi na mtu yoyote. Inatimizwa na huyo mwenza wako. That's all. Hivyo hakuna mwingine. Sisemi kwenu ninyi, lakini kwa wapagani. Wenyewe asipotimiziwa changamoto ya kibiolojia, unashangaa house girl aliyoko, house boy aliyoko humo ndani anaparamia mama mwenye nyumba. Si moto umewaka injini kule, ameizimisha, anaizimisha kwa ujinga. Anazimisha injini kwa wanaume huko. Ndo maukimwi hayo, ndo magonjwa ya zinaa hayo, ndio malaana, mapepo na maroho ya giza. Shangaa mtu mapepo yamemwingia, kumbe aliipata kupitia kutimiza tendo la kibiolojia huko alikokutana na likahaba. Kahaba lina ulimi kama wa sumaku, kama ulimi. Imemvuta likamvuta huko, akaenda kalala nalo, mwili wake ulihemka, mke wake amekataa labda mwezi wa pili wa tatu, anaenda kutimiza huko. Ametimiza huko, anakumbana na maroho mengine yanaingia hapo. Yanakaa. Si unajua kwenye kukutana kati ya mwanaume na mwanamke ni swala la kimaagano. Unafahamu hiyo? Ni swala la kimaagano. Yaani unaingia maagano na yule unayelala naye. Unakuwa mwili naye mmoja. Sasa maroho yote yanahamia hapo. Unaanza kushangaa ya maroho yanatoka wapi? Kumbe yanatoka kwa sababu ya shida ambayo mlisema ni ndogo, lakini imekuwa kubwa. Mmesababisha hata mapepo ndani. So ya kuteki hizi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeliongelea kwa muda mrefu hili kwa sababu ni shida ambazo tunakutana nazo sana katika mashauri, na hata ukikutana na watu wanapiga simu, lakini ukimuuliza mambo ya msingi unakuta hilo jambo la msingi lipo. Kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba tumewekwa kwa ajili ya jambo kama hili. Kisaikolojia pia tunatatuliana matatizo ya kisaikolojia kwamba wote tunapaswa kutumia akili, lakini mwanaume umeambiwa ishi na mke wako kwa akili kwenye ile Petro wa kwanza 3:17. Ishi na mke wako kwa akili. Hiyo ni issue ya kisaikolojia. Ni issue ya kisaikolojia ambayo wewe ndio unayetatua. Na unapoongea na mke wako, kwa nini amesema uishi naye kwa akili? Mnapoongea, mwanamke ana maneno mengi kwa kawaida. Akili ya mwanaume, you have to stick to the point. Yaani kaa kwenye point ya msingi. Ndio akili hiyo. Na si hana maana ya kukuvurugia akili yako, hana maana ya kukudharau, lakini yeye ameumbwa na maneno mengi. Anakuja hivi, anatokea huku, anaenda kule, anaenda kule. Sasa si tunachoongelea nini? Ukikaa kwenye pointi na yeye atatambua, mtarudi pale. Kumbe mnachoongelea ni pesa ya familia haitoshi. Lakini atakuwa anazunguka kule kule kule. Wewe ukikaa kwenye point na ukaelewa tatizo, kumbe pesa haitoshi, toa maelezo kwa nini pesa haitoshi. Kisaikolojia utakuwa umemsaidia. Ndio kuishi na mke kwa akili. Amen. Lakini kisaikolojia pia kuonyesha unamthamini. Kwa sababu kuna wakati mwingine mwanamke hatambui kama anathaminiwa. Hatambui. Ataelewa saikolojia yake, atajua kabisa niko salama, niko mahali salama. Ondoa maneno magumu ya matusi, ya dharau, ya shortcut, kuto kutoa muda wa kumsikiliza. Yaani utakuwa umemsaidia kisaikolojia Atapata nafasi ya mtu wa kumweleza shida zake, atajua mimi nikiwa na shida nitamwambia mume wangu, ngoja aje mume wangu, kwa sababu amekuwa frustrated na mambo mengi. Yeye hata jambo dogo tu linapotokea, ameongeleshwa vibaya, ana panic. Mtoto amemjibu, ana panic. Kwa hiyo anahitaji mwanasaikolojia mmoja mzuri ambaye atafanya naye counseling na kumsaidia. Nayo moja ni kumsikiliza na kumrudisha kwenye point. Kama nilivyosema maneno mengi, lakini you have to make sure anakaa kwenye point. Kwenye ile point inakuwa solved. Kama una uwezo wa kutatua shida yake, kama huna uwezo toa sababu. Una uwezo anza kufanya. Na maneno yale nje ya kutatua pointi yake yasitoke. Mwanamke gani? Kumlinganisha na wengine, kuona wengine pengine wanafaa kama mke wa fulani, kisaikolojia huyu atapata kichaa. Kuna wengine wamepata kichaa ni kwa sababu ya ndoa. Anakuwa amekuwa kama chizi fulani, anaongea ovyo ovyo, anaongea ovyo ovyo, matatizo yake kila mtu anamwambia pale nyumbani hapajakuwa na kliniki ya saikolojia. Kwa ni lazima ile kliniki ya saikolojia iwepo pale wapi? Nyumbani, na mtu wa kumsaidia ile saikolojia ni mume wake. Enyi waume, ishini na wake zenu kwa akili. Kama nilivyosema, ndoa ipo kwa ajili ya kutatuliana changamoto za kibiolojia ambao nimeeleza kwa urefu na changamoto ya kisaikolojia. Biolojia ni sijaeleza kwa urefu kwa sababu nimeeleza tu tendo muhimu. Kibiolojia kuna mambo mengi zaidi ya kama mtu anahitaji kula vizuri pia mwenza, kila mtu anahitaji kula, lakini hayo mengine yote anaweza akatimizwa akiwa kokote. Ndio maana nilistiki kwenye tendo la ndoa kwamba ni muhimu likafanyika tena pasipo kupangiana masaa. Wakati mwingine mwenzao amehitaji, wakati ambao wewe hujafikiri, unaweza ukawa unajua kwamba mwenzangu anahitaji, kwa sababu Biblia inasema mume hana amri juu ya mke wake, juu ya mwili wake, na wala mke hana amri juu ya mwili wako. Ni wa mume wako na mwili wa mume wako ni wa mke wako. Sasa mwingine anataka usiku saa 6, mwingine anataka saa 11, mwingine anataka sio, wengine mchana, wengine asubuhi. Si muda gani mzuri jamani? Hebu nipate kidogo. Muda gani mzuri? Kwa hiyo nimeeleza hiyo kwa urefu, lakini biolojia ni mwili. Mwili unahitaji kuvaa, mwili unahitaji kula, mwili unahitaji hivyo. Nimesema vyote anaweza akafanya mjomba, anaweza akafanya, lakini kitu cha msingi hicho, ndio maana nilikisisitiza hicho kwamba hicho hakuna familia mtu abaki atasema atafanyiwa huku, kitategemea hapo mlipo naweza. Ki saikolojia ndio kama hivyo. Mwanaume nimeambia ishi kwa akili kama kiumbe dhaifu, na pale nyuma nilieleza udhaifu unaoongelewa unachukuliwa na upendo, kwa hiyo hauonekani ni udhaifu. Kwa hiyo utamsaidia kisaikolojia ili awe vizuri. Kaa kwenye pointi, rudi kwenye jambo unalomaanisha, toa muda wa kusikiliza, upate maana ya maneno mengine ya mwanamke, wasiliana vizuri. Kuwasiliana, njia za mawasiliano ziko nyingi. Kwa mfano, mtu akifanya hivi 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 namfanya nini? Nikifanya nawasiliana, anaongea au ni mawasiliano. Kwa hiyo saikolojia Huyu mtu ataathiriwa pia na kupitia mawasiliano anaweza akaathiriwa. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mawasiliano nzuri. Mwingine hata kukaa kimya. Kukaa kimya ni njia ya mawasiliano. Anaongea anakaa kimya. Anasema naomba hela nikanunue sukari. Amenyamaza. Manake amekataa. Kwa hiyo ni lazima kuwa na mawasiliano pia mazuri, unatibu saikolojia ya mtu mwingine. Kuishi kwa akili au kutatuliana changamoto za kisaikolojia haina maana tu ameambiwa mwanamke kule kwa Petro 1:3-17, lakini pia mwanamke unahitaji kuishi kwa akili katika nyumba. Na wanawake mmepewa akili ya kuwa na mambo mengi kwa muda huu. Unawaza kupika, unawaza kumbembeleza mtoto, unawaza kufagia, unawaza kuosha vyombo, unawaza kazi nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kisaikolojia, unapokaa vizuri na akili yako inapelekea mume wako anaanza kukuamini wewe ni genius katika malkia waliopo duniani. Wewe ni malkia wake wa kwanza. Malkia anatakiwa kuwa ni mtu genius. Nimesema mwanaume anatakiwa kwenye ndoa achukuliwe kama mfalme na mwanamke anatakiwa achukuliwe kama malkia. Kwa hiyo kama malkia, unaona, unafahamu malkia wa Ahasuero alifanywa nini? Aliachwa kwa sababu hakutumia akili yake vizuri, hakufikiri vizuri, na wale wazee waliamua kwa kuangalia, wakiacha akili kama ile wataharibiwa wengi kutokana na uzembe ule. Unafahamu ilikuwaje? Mfalme Ahasuero aliandaa sherehe, akawaita maliwali wa kutoka pande zote. Katika kitabu cha Esther, unaona alipowaita maliwali wote na watu wengi wako pale, ameandaa hiyo kalamu, akamwita Malkia mke wake. Alipomwita Malkia akafanyaje? Alikuwa anaitwa nani yule? Vashti. Hakuenda, si ndio? Pale ni swala la kisaikolojia, kitaka kujua, sio kibiolojia. Kibiolojia kule huenda walitimiziana vizuri tu usiku na nini, kila kitu kilienda vizuri, lakini kuja kisaikolojia, anamkatalia malkia na mfalme. What happened? Yaani ajifikirieje yule baba amekaa pale, analetewa taarifa mama amekataa. Jamani, hebu kamuiteni. Sijui huenda Biblia inaweza kaandika vitu vichache, lakini huenda alisema kamwambie tena. Anaambiwa amekataa. Akanyamaza baba wa watu. Wazee wakaja kumpa akili, wanamtatuli. Yani mke wake Malkia ambaye ndiye mtatuzi wa kwanza wa saikolojia ya mfalme ameshindwa kutatua, ajisikie vizuri. Amen. Amen.
Amen.
Unajua saikolojia, ukitaka mwanaume aishi muda mrefu hata asife, kwa sababu wanaume wengi wanakufa kwa sababu ya stress ya maisha, stress ya ndoa. Wewe fanya utafiti kama unafikiri mimi muongo. Wanakufa kwa ajili ya stress. Kwa hiyo Vashti angekuja tu kile kitendo, yule baba angejisikia vizuri, yule mfalme Ahasuero, lakini kitendo cha kugomewa akajisikia vibaya. Baba anapomwita mama chumbani, hasa pale wageni wapo, hata kama hawapo, akaitika, ile kitendo cha mawasiliano mazuri ni akili. Kwa mfano Wanyakyusa. Wanyakyusa ni wanawake, wakati mwingine unasema sijui wameumbwa ni kweli wana au wana act. Wakati mwingine ni jeuri, lakini ile ile inamuongezea siku mume wake. Utasikia taa fulani wanamuita majina yake mwanaume, gwe mwanjwani, gwe kalinga, gwe kioso, gwe nsabiri mbindi, je kote fikiba. Yani hapo hajasikiliza kile anachomuitia, lakini amemuita majina kibao. Alafu mwanaume unasikia sasa anapoongeza Nilikuwa anachelewa kusema, sio kwamba alikuwa achelewa kusema, anatafakari ile respect aliyoipata ndio inaomfikirisha sana. Ile ndio itakayompa muda mrefu kuishi. Hawahitaji vitu vingi. Kwa hiyo kisaikolojia, wanawake pia mnayo nafasi ya kumtatua saikolojia ya mwanaume, kumsaidia tu, kumheshimu tu. Hasa yani hata kama ungechoka basi umemdharau wakati watu hawapo. Wakati watu wapo, mheshimu sana. Watu watatoka na ushuhuda kwamba tumejifunza kitu kwa mama yule, tumejifunza kitu kwa mwanamke yule, kwa sababu ya respect. Wengine unakuta yani saikolojia ya mwanaume anajisikia dudu kabisa kabisa. Kikombe cha chai analetewa cha plastiki, wageni wapo wanaletewa vya udongo. Hiyo tabia yani kisaikolojia umemnyong'onyesha. Wakati mwingine hata watu wakiwepo anatamani tu kusema umenipa leo cha udongo, toa na kaniletee kile kile cha plastiki, kalete kile kile. Sahani anapewa za plastiki, wageni wakiwepo anapewa za udongo. Na wale wake kama mwanaume ndio kununua, lakini wakati mwingine hata kama alinunua. Sema mimi sahani hizi za ukumbusho nilipewaga sijui wakati naolewa, kwa sitaki zivunjike, kwa
Hao wanatuonea sana.
tumia tu za plastiki zile. Kweli wacha Mungu, wacha Mungu, ndoa zao zinajengwa katika neno la Mungu, zinajengwa katika toba, zinajengwa katika msamaha, zinajengwa katika kuchukuliana, zinajengwa kwa neno la Mungu kukaa kwa wingi ndani yao. Neno hilo la Mungu ni pamoja na kujua kusamehe, kujua kupenda, kujua kutii. Ndio neno hilo lenyewe, ndio kukaa kwa wingi kwenyewe, kujua heshima na kunyenyekeana, kuwa mpole na mambo kama yote haya. Lakini tumesema neno la Mungu, ndoa za wacha Mungu ni za watu wapole. Ndoa za wacha Mungu ni ndoa zenye tabia ya kutunza siri. Ndoa inaheshimiwa na watu wote, Ibrania 13:4. Na malazi yawe bora. Tumeeleza mambo mengi hapo kwamba chumba kinatakiwa kuwa safi. Upendo huu wameambiwa wanaume, lakini tumesema upendo huu ni kwa watu wote, kwa sababu Wakorintho wa kwanza 13:1 mpaka 8 inaongelea general love, kama watoto na wacha Mungu, watoto wa Kristo. Tunaambiwa upendo una nguvu, hata kama mtu angetoa mwili wake kama hana upendo ni kitu bure. Hata angetoa sijui mapenzi kiasi gani, lakini kama hana upendo ni bure. Kwa hiyo ni lazima tujengwe katika upendo. Upendo huo unavumilia, upendo huo hautakabali, upendo huo hauhesabu mabaya, upendo huo ni upendo ambao unakaa katika kuchukuliana. Na jambo lingine tumesema utii. Utii watoto wa Mungu ni lazima ndoa zetu tuwe ni watii. Hata watoto wetu ambao tunawazaa au wanaotutazama waige ndoa za wacha Mungu, kwamba ndoa hizi ndio utamaduni mzuri au ndio mila nzuri au ndio kacha nzuri ya kuifuata, desturi nzuri ya kuifuata. Kwa sababu watoto wa Mungu wanaanza kujenga ndoa zao katika msingi wa kimungu, sio katika mila na mambo. Unahitaji yule msababishaji aje ndani yako. Basi hebu twende mbele za Mungu, kila mmoja kwa vile Roho wa Mungu alivyosema na wewe, una namna vile ambavyo unatamani na wewe. Mshukuru Mungu. Spirit of appreciation, yani roho ya kuthamini mume aliyekupa, mke aliyekupa. Kuna watu wengine ni migogoro kwa sababu tu hawathamini. Hathamini, hajui thamani ya mwenza wake. Shukuru Mungu pia, uwe na nafasi ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Omba, shukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa majira na wakati somo hili ambalo Bwana umetupa kwa ajili ya kujifunza mambo ya ndoa.
Asante Yesu kwa sababu asante mwaminifu kwa sababu umekuwa kimbilio mchana huu. Tumeona baraka zako hakika zikitumwagikia kwa namna isiyo ya kawaida. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu umetujalia neema kulisikia neno lako.
Ni neema yako tu kwamba umetujalisha neno lako
Na asante Yesu kwa sababu ni mengi umetuonya, ni mengi Bwana umetujenga, ni mengi Bwana umetufundisha na kutukumbusha.
tuweze kusema ili tuweze kuita jina lako kwa habari ya ndoa.
Asante kwa sababu neno lako hili litakaa kwetu na litazaa matunda siku na mchana.
Asante,
Bwana litafanya kuletea faida, litafanya kuleta kila kilicho chema katika maisha yetu.
Mungu, asante mwaminifu, asante mwaminifu kwamba unaenda kufanya mabadiliko ndani ya mtu sahihi.
Asante Kristo kwa sababu nao utatusaidia katika kila jambo tuliendea.
Pengine muda mrefu ameshindwa kubadilika, kila mara shetani amefanya uharibifu katika ndoa ya mtu mahali hapa.
Tumejifunza kwa habari ya upendo, kwa habari ya kunyenyekeana, kwa habari ya uvumilivu, kwa habari ya kutumainiana, kwa habari ya kunyenyekeana, kwa habari ya kuwa na lugha nzuri.
Saa hii ninampinga
Tusaidie Bwana Yesu kwa namna ya kupendana.
katika jina la Yesu. Kila mapepo yanayosimama ili kuleta uharibifu katika ndoa, toka kwa jina la Yesu.
Tusaidie Roho Mtakatifu kwa namna ya kusameheana. Ninakushukuru Roho Mtakatifu, ninakushukuru Mungu wa mbinguni, umefanyika baraka
Yesu yanaenda kuwezekana sasa. Upendo uliokosekana sasa unaenda kuingia. Uvumilivu uliokosekana sasa unaenda kuonekana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Mungu, asante Mfalme, asante Jehova, asante mwamba wa uzima. Peke yako Mungu unaishi, unamiliki na kutawala. Ninakubariki kwa ajili ya ufufuo wa ndoa za watu ndani ya kanisa. Ninakubariki kwa ajili ya uhuisho wa ndoa za watu ndani ya kanisa, kwamba ndoa zinaenda kuhuishwa tena, amani inaenda kutokea tena katika jina la Yesu. Pokea amani ya Kristo, pokea uhuisho wa Kristo, pokea afya ya Kristo katika maisha yako katika jina la Yesu. Ndoa zenu zikawe na heri, ndoa zenu zikawe za kuigwa, ndoa zenu zikawe za kutazamiwa na watu wengine. Umeonewa kila washindanao nawe katika ndoa yako, ninawadhofisha, ninawarudisha nyuma, utelezi ukatokee kwa jina la Yesu. Usonge mbele na ndoa yako, na amani ya Kristo iwe pamoja nao. Mungu awabariki sana kwa siku ya leo.